Huu ni mwaka wa tatu tunakusanyana. Ikipita sikukuu ya mfungo tatu, huwa tunakusanyana hapa kula chakula cha pamoja na kuomba dua kwa wazee wetu na ndugu zetu na jamaa zetu waliokushatangulia. Tumeamua kukusanyana baada ya kubaini kwamba hali zetu zote sisi haziko namna moja. Kuna wengine wanajiweza, wengine hawajiwezi, ambako tukitazama wote ni jamaa zetu, wote ni ndugu zetu. Kwa hiyo tumeamua kujikusanya kwa pamoja na kuupachika jina huu umoja wetu kwamba ni umoja wa maafa. Nikisema neno maafa naeleweka maafa ni kitu gani? Maafa ni ugonjwa, maafa ni kuunguliwa moto, maafa ni kuibiwa, maafa ni kufiliwa. Yote hayo ni maafa. Kwa hiyo tumeanzisha umoja huu na huwa tunafanya mkutano kila mwisho wa mwezi na kuchangia. Wanaume tunatoa shilingi 5,000 na wanawake wanatoa shilingi 3,000. Mwenendo wa mahudhurio wajumbe wallahi kila mwisho wa mwezi tunahudhuria vizuri na tunachangia vizuri. Ambapo kwa sasa hivi tuna pesa, siwezi kuzitaja idadi yake, watu wakatuvunjia benki, lakini tuna pesa nzuri kidogo. Na umuhimu wa kufanya mambo haya nini, umoja huu wa maafa ni kwamba kama nilivyozungumza mwanzo kwamba kuna wengine hali zao duni, kuna wengine hali zao kati na kati, na kuna wengine hali zao ni juu. Wote ni umoja, ni watu wa Kilbahari. Kwa hiyo tumeangalia item ya mwanzo kuishughulikia, yani maafa ya mwanzo kuyashughulikia ni ufu, kifo. Kinapotokea kifo, inatoka fungu fulani la pesa ambalo kuwa linaweza likachimba kaburi, linaweza likanunua sanda, linaweza likakodi gari likampeleka maiti mavani ili astirike.
Mohamed Abdallah Mohamed. Kwa sasa ni katibu wa hii jumuiya yetu ambayo kama ilivyoainishwa ni kwamba ni jumuiya ya maafa. Na tunapozungumza maafa, la kwanza kabisa tulisema masuala ya vifo, maiti anapokufa mtu. Lakini tunataraji kwa siku za mbele kwenda mbali zaidi, hata kugonjwa kwa mtu, kuunguliwa nyumba, kuharibikiwa na chochote kile, lakini hata yale ambayo wakati mwingine hayana gharama, kwa sababu hadi sasa tumeweza kufanya sulhu pia ya migogoro ya wanandoa, kwa sababu tunao watu wazima hapa. Panapotokezea mgogoro wa ndoa, basi huitana tukasema, jamani, kama ni wanafamilia basi bora katika jambo kama hili tunao wazee wa kutosha hapa, watu wazima, anafuatwa yule mtu, anawekwa kitako, linasikilizwa shauri lake, nini chanzo cha ugomvi, kwa nini hampatani. Na hadi sasa kwa kweli tumefanikiwa, nafikiri kuokoa kama ndoa mbili tatu hivi ambazo zilikuwa zina migogoro. Kadhalika pia tumejaribu kusaidiana katika masuala ya malezi, hasa utukutu wa watoto. Kulikuwa na watoto ambao wanaumiza sana familia, hawasikii, hawaambiliki. Watu wazima pamoja nasi tukakaa kitako tukasema, kwa nini ikiwa akasikia sauti ya kila mara anagombwa, anaelekezwa na mama na baba, kama kwamba kajenga mazoea na sauti ile. Kwa hivyo imefikia pahala sasa tumwite huyu kijana, tumkalishe kitako kama sisi wanafamilia, ikiwa ni kijana alikuwa na utukutu, si msikivu, ukosefu wa nidhamu, uchakavu wa adabu, yote ni masuala ambayo pia tunakwenda nayo. Kwa hivyo inasaidia sana kuona kwamba anapofikwa na mtu na zito lolote lile hajihisabu kama yuko peke yake, isipokuwa anajua kwamba kuna watu ambao wanaweza kumsaidia kama ni supportive. Sawa. Kwa hivyo yako ambayo mengine ni ya gharama, lakini kuna mambo mengine ambayo tunaweza kusaidiana, kusawazishana katika misingi ya kimaadili zaidi, kunyoosha tabia watoto watukutu na masuala kama hayo ya kuweka sawa ndoa zinazo migogoro katika ndoa inasaidia saidia, kwa sababu tuko wengi na tuna watu wazima nao kwa kweli wana uzoefu mkubwa sana katika maisha na migogoro mbalimbali. Kwa hivyo inafanya kazi pia katika kusawazisha na kuweka sawa migogoro. Tokea kwa sisi umoja huu miaka 5 sasa, kuna maafa ya vifo mbalimbali vimetokea, na kwa kuanzia, kwa sababu ni mambo ambayo yanabadilika. Anapokufa mmoja katika watu watano, ikiwa ni yeye mwenyewe mwanajumuiya, ikiwa ni mke wake, yani mume na mke, baba, mama na mwana, hawa ndio watu ambao wanapewa. Huyu anapewa shilingi 200,000. Huyu anapewa shilingi 200,000.
Lakini tukafika mbali tukasema kwamba akifa mtoto mchanga ambao kidogo gharama za maziko yake anakuwa ni hafifu kidogo, basi yeye huyu tunafanya nusu yake. Kwa hivyo badala ya kupewa 200,000 kwa sababu ni kitoto kichanga tu hivi, basi tunampa shilingi 100,000 walau kwenda kupata kuzikwa na kustiriwa huyu mtoto. Kwa hivyo tunakwenda katika utaratibu ambao tunahakikisha kwamba tunaepukana sana kuingia katika mivutano na malumbano yaliyokuwa hayana msingi, kwamba tunasaidiana katika kukaa na kurekebishana mambo katika njia ya maelewano zaidi.
Naitwa Raya Hamisi Nasor, niko katika huu umoja wa Kilima Bahar, asili yake inatokea Vitongoji Pemba, na mie nikiwa kama ni msaidizi mshika fedha kwa upande wa wanawake.
Ni manufaa yapi ambayo mpaka sasa ambayo mnahisi mnayapata kama familia?
Mpaka sasa hivi lengo kuu lilikuwa ni kwa ajili ya maafa, na tayari sasa hivi imetokezea maafa, umoja tayari umefanya lile ambalo limekusudia. Kwa hiyo hilo ni lengo moja ambalo ni manufaa kati ya manufaa ambayo tuliwakusudia katika huu umoja, tayari hiyo imeshafanyika. Kwanza sasa hivi tumeingia kifamilia tu au kiukoo, lakini baadaye malengo yetu ya baadaye tutafanya kama kijamii zaidi, tutaingia katika jamii zaidi. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu ya baadaye.